Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu bro.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia.
Aha. ANISET BUTATI ni mwenyeji wa wapi?
Nimezaliwa Kigoma, sehemu moja inaitwa Kazura Mimba.
Okay.
Huko ndo kwetu.
Kwa hiyo ni mtu wa Kigoma.
Yeah.
Asili gani?
Muha. Yeah.
Okay. Da lini? Da ulifikaje fikaje? Unaweza ukatupa hiyo background kidogo?
Da 2012 baada ya masomo. Yeah, ndo nilikuja Da 2012.
Na ulikuja Da kama kuja kutafuta maisha ama ulikuja Da kuendeleza karama ambayo Mungu ameweka ndani yako?
Kalama ilikuwa inahitaji pesa.
Okay.
Kalama nilikuwa najua kama ipo lakini ilikuwa inahitaji pesa. Kwa hiyo dhumuni la kwanza ilikuwa kutafuta pesa, alafu hiyo pesa iniwezeshe kufanya huduma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulitoka Kigoma kuja Da kwa akili kwamba naenda Da kutafuta maisha.
Yeah.
Masuala mazima michongo ya hela na nini na nini. Yeah, okay.
Yes.
Kwa ulivyofika Da ikawaje?
Nikapambana kile kiasi ambacho nilikuwa nafanikisha, nilikuwa naingia studio kwa ajili ya kuandaa kazi zangu za muziki wa Injili. Yeah.
Na ulianza kugundua kabla ya kuja Da, ni lini ulianza kugundua haswa kwamba mimi ni mwimbaji na karama ya uimbaji ndani yangu, na ni lini ukasema rasmi sasa naanza kufanya kazi ya uimbaji?
Nimezaliwa nakuta wazazi wangu wameokoka, watu wa kanisani. Kwa hiyo nimekulia kanisani. Kwa hiyo yale mambo ya Sunday school, kama mnajifunza mkiwa watoto, mwalimu anakuchagua imbisha hivi, kaanza kupata uzoefu pale, lakini nikaanza kuweza kuandika nyimbo za kwaya ya watoto. Baadaye nikaanza kuandika nyimbo za kwaya kubwa. Yeah.
Okay. Watu wengi sana huwa wana historia tofauti tofauti, na especially watu ambao wapo katika huduma ya uimbaji huwa wana historia nyingi tofauti, na wengi wao ni kama historia yako. Wanasema kwamba wamezaliwa, wamejikuta ndani ya familia ambayo inamtumikia Mungu, and by then wakaanza kufanya kazi ya uimbaji kama talanta ambayo wametoka nayo kutoka tumboni mwa mama zao. Na wewe ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo hiyo ikakukuza katika namna ambayo wewe mpaka tunakuona hapo ANISET BUTATI, Tanzania wanakujua, Afrika wanakujua.
Yeah. Yeah, kwa asilimia kubwa imetokea huko.
Okay.
Yeah, ilianzia ukiwa mdogo kabisa.
Okay.
Yeah, na nyimbo ambazo hata nimeanza kuandikia kwaya kubwa nilikuwa bado niko shule ya msingi.
Okay.
Kulikuwa na walimu wakubwa ambao walikuwa wana umri sawa na kwaya zenyewe zilivyo.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa na uwezo wa kuandika nyimbo ya unajua kuna kwaya za watoto kanisani, alafu kuna kwaya za watu wazima zile.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukuliwa kwenye kwaya za watoto kwenda kuandika kwenye kwaya za wakubwa.
Okay.
Yeah, na nyimbo zangu zilikuwa zinafanya vizuri kanisani.
Sawa.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye alikushawishi sana wewe sasa kukazia swala zima la uimbaji. Sawa, umezaliwa na iko kipaji, hiyo karama ipo ndani yako, lakini kuna yule mtu ambaye labda ulikuwa naye karibu sana akawa na kuchangia katika kuhamasisha kwamba ufanye mziki.
Hapana.
Ni wewe mwenyewe tu.
Mimi mwenyewe tu nilikuwa najihamasisha. Kwa sababu mfano tukiwa huko kijijini ulikuwa unaona mfano akina Mwaitege kwenye TV tulikuwa tunalipia shilingi 100, unaenda kwenye kumbi zile. Maana akina Mwaitege, unaangalia akina Bahati Bukuku nyimbo zao zile za kwanza kwanza kabisa unaangalia kwenye TV. Kwa hiyo mimi nikiwa naangalia hivi, ile ndio ilikuwa inanipa hamasa kwamba na mimi kuna siku wale watu watakaa, kwamba watu watakaa vile kwenye ukumbi wamelipia kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kuangalia albamu yangu pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa hamasa ilikuwa inajileta yenyewe sasa nikiwa naangalia gospel watu wengine wanavyofanya.
Unaandika?
Yeah.
Okay. Unaandika sana, hongera sana kwa hilo.
Amina, nashukuru.
Nyimbo zako nyingi nimezisikiliza, nimezifuatilia.
Mm.
Uwaga nikisikiliza napata kitu extra, napata zaidi ya ujumbe.
Mm. Mm.
Kuna mafunuo mengi mule ndani.
Mm.
Unaweza ukaniambia ama ukashare experience na mtu ambaye anakutazama kwa muda huu.
Mm.
Andika yako ikoje? Huwa unaandika muda gani? Ama huwa unaandika ukiwa katika hali gani?
Mara nyingi huwa ni nikiwa nimesoma Biblia nikapata kisa ambacho kinaniwezesha kuandika wimbo. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa nimesoma Biblia ndo nakuwa na uwezo mara nyingi wa kutengeneza wimbo ambao ni mzuri. Naweza mfano ule wimbo wa kwanza wataulizana, kile kisa cha Daudi kwamba alikuwaga machungoni baadaye akawa mfalme, kilikuwa ni kisa cha kawaida, lakini ilitokea baada mimi kuwa napitia ile story ikawa naisoma ndo nikapata ule wimbo wa Wataulizana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo andika yako ni baada ya kusoma neno, then ukikaa ule ujumbe ukiwa unafanya kazi ndani yako unaona ushare na watu.
Yeah. Mm. Kwa asilimia kubwa.
Umewahi kukutana na mtu akakwambia Anicet unajua sana? Umewahi kukutana na mtu wa namna hiyo? Akakwambia yani bro, sijui nikwambia, yani mimi nakukubali unajua ile mbaya.
Watu wapo wanasema wengi tu, kwa sababu sio kukutana nao, unawaona kwenye comment YouTube, unaona kwenye comment Instagram, unaona kwenye wanakufuata WhatsApp hivyo.
Wewe unaipokea? Okay. Okay.
Kwa hiyo wapo wanatuambia na anajisikia vizuri.
Au wa comment. Au wa comment waache. Unajua mtu anapoandika huwezi kujua anaandika kwa unafiki, anaandika kwa vipi, huwezi jua.
Eh. Mm, mm, mm.
Mimi nawataka wale ambao wanakufuata direct face to face, anakuambia bro unajua, yani nakukubali, unajua unafanya kazi nzuri.
Mm, mm, mm.
Umewahi kukutana na watu wa namna hiyo?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Anayekwambia direct hapa anaweza kukudanganya zaidi kuliko anaye comment.
Okay.
Ya, kwa nini anaweza kukudanganya? Mtu anaweza hapa kaja kwambia kwa sababu tu ya kukuogopa, yani hawezi kukuambia ile ukweli.
Okay.
Unaona, anakwambia yani unajua sana, lakini akitoka tu hapa kidogo, yule mwamba yule hamna kitu. Lakini yule mtu ambaye ni wa comment kwanza hamko naye.
Umewahi
Pengine yuko nchi nyingine, yuko mkoa mwingine, yuko huru zaidi kwenye kucomment.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu amecomment kitu kizuri, mimi namuamini zaidi kuliko yule ambaye tukutana naye.
Okay, kuna
Unaweza kukutana naye, anaweza kukudanganya.
umewahi kukutana na mtu sasa anakusifia afu ukagundua huyu mnafiki? Umewahi kukutana na mtu akakusifia direct yani akakwambia bro unajua, alafu ukagundua huyu mnafiki.
Yeah, unajua mtu kama anakusifia kweli kutoka moyoni utajua, na ambaye anakusifia kiunafiki utajua.
Okay. Sawa.
Yes.
Tuanzie hapo.
Mm.
Kwa yule ambaye anakusifia kutoka moyoni, huwa unajisikiaje kupokea zile sifa ambazo huwa anakupa? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, lakini zaidi pia namrudishia sifa na utukufu Mungu, kwa sababu Mungu ndo ameweka vitu ndani yetu. Kwa hiyo unapoona vinahudumia watu na watu wanabarikiwa, kwa hiyo tunamrudishia utukufu Mungu.
Okay.
Yeah.
Twende kwenye negative yake. Na pia ukikutana na mtu ambaye anakusifia afu ukagundua huyu ananisifia kwa unafiki, kwako hiyo inakuwaje?
Mm. Mm. Hiyo inakuwa nzuri zaidi kwa sababu anakutengenezea mazingira kwamba uendelee kujitahidi, labda kama unajua hapa huyu anani kwenye kuandika labda hanikubali sana kwenye kuandika. Kwa hiyo inabidi utengeneze hapa mazingira uweze kuandika vizuri.
Okay.
Kama unajua labda yani kwenye sauti yako bado hajakubali, inabidi uendelee kujifua ili sauti yako mpaka ikubali.
Okay.
Kwa hiyo anakuongeza viwango zaidi ambaye hakukubali.
Sawa.
Yeah.
Mimi nakukubali kwenye kuandika upo vizuri.
Mm. Naam.
Kwa kipaji hicho ambacho Mungu amekupa, sio kuimba tu bali kuandika pia.
Naam. Mm.
Shetani anapenda vitu vizuri na wewe mwenyewe unajua.
Mm. Mm.
Na shetani huwa anawatumia watu ambao wapo vizuri ili kwenda kufanya kazi zake.
Mm. Mm.
Umewahi kupata deal lolote ama mchongo wowote ule ambao upo nje na kile ambacho unakifanya, huduma I mean, na ukaambiwa Anicet bwana, nakuomba bwana uniandikie, unajua sana. Mimi nataka tundu la Bongo Flava ama nataka tundu la namna nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Ukatumia ujuzi wako wa kujua kuandika kuwaandikia watu wa namna hiyo.
Mm. Mm. Hapana. Sijawahi. Sijawahi.
Unafikiri kwa nini?
Mara nyingi unajua mtu anaangalia na msimamo wa mtu. Yeah. Mfano kama hivi tunafanya interview, mtu akikuangalia hivi anajua kabisa huyu nikimwendea kwa njia hii naweza nikamfanikisha, huyu nikimwendea kwa njia hii siwezi kumfanikisha. Kwa hiyo yani the way tu mtu alivyo inamtambulisha kwamba huyu mtu anaweza akaingilika kwa kushawishiwa kufanya kitu hiki au hawezi kuingilika.
Okay.
Yeah.
Na unafikiri ni makosa sana kwa mtu ambaye ana kipaji cha kuandika na anafanya mziki wa gospel kuwafanyia watu wengine ambao wanafanya secular na yeye hahusiki humo ndani, labda kwa kutia sauti yake, lakini yeye anaandika tu, anampa wewe kafanye, mimi nipo safe naendelea na gospel yangu. Unafikiri hayo ni makosa?
Ni makosa ndiyo, kwa sababu hizo ni falme mbili tofauti.
Kwa nini?
Kwanza tunazungumzia utamwandikia mtu anaenda kuzungumzia vitu vingine ambavyo ukija kwenye Biblia havikubariki. Sasa inabidi umwandikie mtu akavizungumzia, akavihubiri. Kwa sababu yani unampa mtu mahubiri ya kwenda kuwahubiri watu ambao ni mabaya, ambayo hakubariki. Unaona? Kwa hiyo ni sawa sawa na wewe umeyahubiri kwa sababu umempa akafanya.
Okay.
Yeah, sawa sawa na wewe uchukue hapo kijana umwagize bwana kavunje nyumba pale sehemu fulani, tuchukue ile flat screen tuipate. Unaona? Kwa hiyo wewe kwa namna moja umehusika.
Okay.
Si ndio? Kwa hiyo mimi nikiandika hapa nikampa mtu ujumbe kwamba kaimbe, kama kuna mtu ataharibika kupitia huo wimbo, maana yake na mimi niliandika nimehusika.
Sawa.
Yeah.
Lakini hizo story umewahi kukutana nazo kwenye industry ya muziki wa gospel kwamba kuna waimbaji wengine wanaandikia waimbaji wa Bongo Flava?
Yeah. Yeah, wapo wanaoandika.
Umekutana nazo hizo story?
Zipo hizo story.
Na baadhi ya wasanii unawajua wanaoandika?
Wanaoandika Bongo Flava. Siwajui, ila nawasikia kwamba fulani anaandika Bongo Flava, fulani anaandika Bongo Flava.
Okay. Kwa listi ya kuwasikia unao?
Kwa list ya kuwasikia nawasikia.
Okay. Unaweza ukatuambia nani yani bora zaidi katika kuchora ile miziki yetu ya kule kwenye gospel?
Sasa siwezi kumtaja kwamba nani bora kwa sababu sijathibitisha kweli kama
Sasa sisi tunasikia, yani na mimi nakuuliza katika mlengo wa kusikia. Yani katika mlengo ule wa kusikia kwamba nani mkali kwenye kuandika
Kwenye kuandika nyimbo za,
zile za secular.
unajua mimi si support sasa zile nyimbo. Sasa siwezi kuanza kusema kwamba nyimbo ya fulani kali, si nyimbo ya fulani kali. Sasa nitaanzaje kusikiliza kitu ambacho si support? Mimi si support Bongo Flava.
Anicet, kumekuwa na wimbi la waimbaji wa gospel sasa hivi. Sawa, kufanya collaboration ama kufanya featuring na waimbaji ambao wanafanya secular.
Na.
And mpaka tulipofikia hapa sio dhambi tena, kwa sababu imekuwa kawaida, yani imekuwa ni mazoea, imekuwa ni kitu ambacho hakistui tena, na wengi wao waumini pamoja na watu ambao sio waumini wanasherehekea mapinduzi hayo makubwa, wakiamini kwamba kuna baadhi ya waimbaji ambao wanafanya secular kwa nguvu ambao wataipokea baada ya kufanya kazi na waimbaji ambao wanafanya gospel, wanaweza wakabadilisha mwenendo. Umeona eh? Na hilo ndio tumaini la wadau wengi sana ambao wanafuatilia mziki wa Injili. Wewe umejipangaje katika hilo? Tutegemee chochote kile kutoka kwa ANISET BUTATI featuring labda mwimbaji ambaye anafanya mziki wa kawaida?
Na kwa kweli kwangu msitegemee chochote, kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza siviamini kwamba unaweza kumbadilisha mtu kwa kuimba naye. Lakini ninachokiona zaidi ni tunaweza tukapoteza mziki wa Injili tukazidi kuushusha kwa kufanya vitu kama hivyo. Unajua shetani kwenye kupenyesha kitu anakileta machoni kwako kama chema, kama kizuri, tena anakutengenezea mazingira ya kukuaminisha kwamba bwana hapa ukifanya hivi, kama hivyo wanavyosingizia kwamba ndo unamtafuta huyu ndo mfanyaje, lakini ni uongo. Huwezi kwenda kumtafuta mlevi kwa kwenda na wewe kunywa naye pombe. Yaani kwamba Bwana anakutafuta ili uokoke na mimi lazima ninywe hii bia kwamba ndo nitakuwa nakushuhudia.
Sawa, hapo hapo nikurekebishe. Sasa hivi kuna ushirikiano wa waimbaji wa gospel na wa secular. Na tumeona hili baada tu ya Tanzania kupata msiba mzito wa kumpoteza hayati rais wetu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kulikuwa na ushirikiano mkubwa sana baina ya wasanii wa gospel na wasanii wa secular katika kutengeneza wimbo wenye maadhi ya maombolezo. Na nafikiri umeuona huo wimbo. Na baadhi ya waimbaji wa gospel wakubwa sana wamo mule wameshiriki. Kwa maana yako uliongea wamekosea, si ndio?
Kwa maana ya wimbo wa maombolezo siwezi kusema kama amekosea.
Sawa, mwimbaji wa secular anakufuata Anicet anakuambia lengo langu sio tufanye mziki wa secular, ila lengo langu tufanye, kuna sasa hivi kuna kitu kinaitwa inspiration songs. Nyimbo za kutia watu moyo. Ndo lengo langu hilo kubwa. Nataka nifanye na wewe Anicet. Hapo imekaaje?
Tunatia watu moyo kwa mlengo gani?
Ndio tutakubaliana kwanza hapo tunatia watu kwa mlengo gani?
Anakueleza mlengo mzuri.
Mfano mimi mlengo wangu ni kumhubiri Yesu, nawatia moyo watu kwa kuwaonyesha mambo ya Yesu. Sasa unakuja kwa mlengo kwamba tutakuwa huku kwa Yesu au tunawatia moyo kwa kuwaonyesha kitu gani? Maana kuna mwingine atakuletea mambo ya kidunia kwamba tuwafariji watu kwa kuwaambia mambo haya, si ndio? Lakini mimi nawafariji watu, mlango wangu ambao natumia kuwafariji watu ni maandiko ya kwenye Biblia ambayo ndo ya Yesu Kristo.
Sawa. Okay.
Sasa utakapokuja tutakubaliana kwamba ni kwa mlengo upi.
Sawa. Unafikiri kwa nini Mungu amekupa kipaji hicho ulicho nacho na sio mtu mwingine?
Unajua alinijua toka niko tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo kama ananijua na anajua kwa nini alinipa. Kwa hiyo hiyo tumwachie mwenyewe ambaye alinipa.
Okay. Okay.
Yeye ndo anajua kwamba amenipa. Lakini nadhani kusudi kubwa la sisi kuwepo hapa duniani ni kuihubiri Injili. Kwa hiyo Mungu ametupa kalama hizi, kila mtu amempa kwa sehemu yake, ila ihubiri Injili.
Okay.
Wewe kama ni umepewa hii nini utangazaji, unatangaza kwa upande huu wa gospel, imradi tu Injili wafikie watu. Kwa kila mtu kampa kwa sehemu yake, mradi Injili ifanye nini? Iende mbele. Mimi kanipa uimbaji, mradi nifikishe ujumbe kwa watu, Injili ifanye nini? Iende mbele.
Sawa.
Mwingine kampa uinjilisti, ahubiri Injili, Injili ifanye nini? Iende mbele.
Sawa.
Yeah.
Umekuwa mkubwa sana, hongera. Kwa jinsi ambavyo unafanya muziki wako, jinsi ambavyo Tanzania imekupokea, East Africa, umekuwa mkubwa sana. Umewahi kukutana na stori zozote ama tetesi zozote zile mtaani, watu wakikuzungumzia katika namna tofauti, kwamba wakihusisha mafanikio yako hayo? Kwa sababu mimi nikiangalia link ambayo umeanzia na hapo ulipo, tunaweza tukasema ni mafanikio ya haraka sana. Hustling unazijua wewe, lakini kwa sisi ambao tunakutazama Anicet ni kwamba ulikuja tap tap hit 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 na hapo umefikia. Umewahi kukutana na maneno mtaani, watu wakilinganisha mafanikio yako na issue za labda ushirikina ama issue za namna nyingine ambayo umetumia nguvu ya namna nyingine kufikia hapo ulipo?
Maneno kusema wanasema wala huwezi kuzuia na wala huwezi kuanza kuchambua kwamba yanasemwa yapi, au sio lazima kila linalosema wewe likufikie.
Lakini hayo umeyasikia
Hapana, sijasikia.
au hujawahi kuyasikia?
Sijawahi kuyasikia.
Hujawahi kusikia kwamba yule kijana akuja kasi sana anatumiza vichwa, kuna namna anafanya?
Kusema kwamba anakuja kasi, mtu anasema anakuja kasi, lakini kwanza kuambiwa sijui atakuwa ushirikina, sijasikia kwa upande huo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una miaka 5 kwenye industry.
Yeah.
Umefanya makubwa, umefanya mengi. Pengine hujaweka historia kama walioweka ma legend ambao wapo, kina BONY MWAITEGE, kina nani, kina Rose Muhando, lakini kwa hatua ambayo umefikia umefanya mengi makubwa. Uliadhimisha siku yako ya kutimiza miaka 5 kwenye industry na ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2020, si ndio?
Yeah.
Na hii kwako uliiona ni siku ya namna gani?
Kwangu ilikuwa ni siku nzuri sana na ilikuwa ni siku kubwa sana kwa sababu miaka 5 kwenye huduma ilikuwa inanikumbusha kwanza kule ambako nilianzia. Siko hapa kuelezea ile historia kwamba nilianzia wapi au zile hustling, lakini sasa tukisema sasa tutakaa nyuma ya kamera nianze kukuhadisia, utaelewa kwa nini niliadhimisha miaka 5 ya huduma.
5.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yangu kubwa ya kumshukuru Mungu, na sikuadhimisha tu kwa maana ya kuadhimisha. Nilimtolea Mungu sadaka shukrani mahali ninapoabudu, halafu nikafanya ile tamasha sasa ya uimbaji. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu ambayo iliambatana na uimbaji pale ambapo tulifanyia uimbaji.
Sawa, wapo watu ambao wanaweza wakazungumza kwamba alitafuta tu kichwa cha event, alikosa kichwa cha event pale kuandika kwamba event yangu itaitwaje, akaona ngoja niseme tamasha la shukurani na nini, kwa sababu si tupo kwenye game miaka mingi, sasa miaka 20 hatujawahi hata kufanya tukio kwamba miaka 20 ya kwenye game. Kwa hiyo dogo ameamua tu kutafuta namna. Wewe unalizungumziaje? Au ukisikia mtu anazungumza kauli kama hiyo?
Sasa unajua huwezi kumzuia mtu kuongea. Kila mtu na mtazamo wake. Kikubwa mimi moyo wangu ndo unajua kwamba mimi nilipanga kitu gani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Anicet inaonekana ni mtu fulani wa kukubaliana sana na mambo. Yaani liwe baya, liwe zuri kwako wewe fresh. Ndivyo ulivyo ama?
Kama lipi nishakubaliana nalo baya.
Kwa sababu nakwambia kuna maneno yanaongelewa unasema sawa, maneno sawa, Mimi nipo tayari kuyapokea na nini.
Okay, yeah.
Ndivyo ulivyo hivyo unavyoishi.
Kwa asilimia kubwa ndivyo nilivyo. Siwezi kuchukulia labda nikaona mtu amenisema nikachukulia kama changamoto nikapanic. Hapana. Kwa sababu maisha yenyewe ndivyo yalivyo, yapo kwa ajili yani tumezaliwa tunakuta hivyo, watu wanasemana, watu wanafanya. So ni vitu ambavyo huwezi kuzuia hata siku moja.
Yeah.
Ukitenda mabaya, ukitenda mazuri utasemwa. Kwa hiyo iwe kwa mabaya iwe kwa mazuri huwezi kuzuia kusema. Kwa hiyo hiyo ni maisha yetu ya kawaida ambayo tumekuta yapo.
A hub of hope.